Most people don't want to hear this, but I'm going to say it anyway. Being offended is not the same as being right. Feelings ain't facts.
Iko Nini. So kuna hii speech ilikuwa ina go round on Sunday, na speech yenyewe ilikuwa ni ya Sifuna, and pia nilikuwa na cheki Mukhisa Kituyi alikuwa hapo, but wacha tusikize. But Sifuna alikuwa anabonga juu ya one thing that people keep talking about, and it's about Ruto buying him, and this is what he had to say.
I can feel it when you say you are Sifuna. I can feel the support. Hakuna hata kitu kingine naweza waomba zaidi.
Wallahi.
Wacha tuone kati yenu na mimi nani atatoroka wa kwanza.
Wallahi, sisi hatuwezi toroka wewe, hatuwezi toroka. Hatuwezi toroka bana.
Mheshimiwa Mukhisa, nataka kuona hizi sura hapa. Kati yenu na mimi nani atanunuliwa wa kwanza?
Hatuwezi nunuliwa bana.
No, wacha tuweke bet leo, si ndio? Si mnaogopa nitanunuliwa? Pia mimi naogopa mtanunuliwa.
So this is a very interesting one, because now it brings the perspective ama the question, who's easier to buy, a politician or the people? And I think it's a buy one, get one free type of scenario where it's easier to buy the politician, because if you buy the politician, a lot of Kenyans will just follow blindly. So Sifuna alikuwa na put that challenge out there that who's going to be bought, the people ama yeye.
Mnaogopa nitatoroka? Hata mimi naogopa mtatoroka.
Wallahi hatuwezi.
Siku ile nitageuka nyuma nikumbuke ile group ilikuwa hapa kwa Mukhisa. Mumenichocha, nimeingia gas vizuri, nimetangaza. Nigeuke nyuma nione hamko. Mungu aliye juu, yeye ndiye atadili na nyinyi.
Because hapa pia, like another thing that it looked like Sifuna was saying ni kusema that he'll try to go for the presidency. Najua he was not very explicit about it, but you can see the hint because wasome kwa kimchocha, najua. And do I think anaweza penya without the endorsement ya Riggy G? Nah. Can Riggy G actually endorse him? Nah. Can he still penya in a different way? Yes, if the youth decided to vote and they were like, you know what, maybe we want a younger guy as a president and we want to see if the younger guy can have different ideas as opposed to just najua ile like primitive accumulation of wealth. That would be interesting. And if we had like a next president alafu msee aingie pale amue ku do hizi projects za Kasongo at the right price na recover the stolen money, inaweza kuwa very interesting country. Like SHA without stealing would be perfect. Najua it's just one of those, it would be perfect. A new airport without stealing would be good. Mau Rironi without stealing would be good. A new Thika Road Expressway would be good. Najua because that's going to open up sisi kwenda kuishi Northland. So damn. Sasa tutafanyaje jo? Sitabidi tu tuende huko na Tatu City. Nacheki, those are very interesting places that people can now start living in. So when you look at all this stuff, a new SGR to Kisumu, Malaba, isn't it ideas kali? If you can get someone there who's not also trying to steal, it would be really good.
So mimi nataka niseme asante sana. Mheshimiwa Peter Palang'a, I have a lot of respect for that gentleman. He's been elected in Nakuru for many, many times. Tunaenda Nakuru tarehe 19. Ni yeye atakuwa host wetu hivi. Yeye ndiye atakuwa host yetu. Tumeenda Kenya mzima, hii message imekubalika. Na hii message si ati ni kwa sababu ati ni mimi. Hapana. Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia na Wakenya wamechoka.
Tunaumia bana. Tunaumia manze.
Yes. Ufisadi imefika level ambaye hatuwezi kuzungumza. Sasa hii kila kitu inanunuliwa.
Yeah, I think hiyo ndio like inaitwanga ni Ruto's Achilles heel, ni hiyo ufisadi, like the level of corruption, man, and the fact that we know he's involved. Like history ya affordable housing, he also a very good idea if he could do it the right way. The affordable housing should have been something that he targeted the middle class with. Why? Because in most societies unapataga it's the middle class that owns homes and owns houses. But right now he calls it affordable housing. He's trying to sell it to people who can't actually buy the houses themselves. And he's building the houses themselves in places that ziko surrounded na slums, so kuna insecurity. Kumbuka jana kulikuwa na clip fulani kuna go round ya boy fulani Kasarani akilia. Na kumbuka Wasa waliwatch nikibonga juu ya either kwenda show ya Nyashinski ama kwenda the boxing. Remember what I was saying, that what I was afraid would happen kwa boxing ilikuwa ni story na insecurity, and a few of the stories zile tumesikia ni, of course, kuna wasa waliibiwa. Tunajua like after soon as the event iliisha watu walikuwa naibiwa. Nasikia kuna mwizi alipigwa kabisa kuza alipatikana, kuza wasa walikuwa very frustrated. Kuna wasa walikuwa na threateniwa na nini. So that's like one of the things ile naweza shindwa, like for such an event where a lot of people have gotten free tickets, how would we make it safer? And I don't know, man. I think I always feel like events where a lot of tickets are not free, people zinakuwaga just naturally safer. So it's just a thing. It's just the Kenyan culture that we have that. Because I hear in Uganda, events hazikuwagi that insecure. But Kenya, TZ pia events hazikuwagi that insecure. But Kenya, jo, mnakuwaga ni problem. But tukigo back to Sifuna. Sifuna kuna vile nini? Umse, kuna madha fulani, ati mse. Kuna madha fulani aliamua kugo at Sifuna. And she went at Sifuna on some, what I can say, bullshit. Wacha tumsikize.
Mheshimiwa Sifuna, unadanganywa na Babu Owino. Babu ako na digrii karibu 13 na diploma 22, alafu ako na hii PhD ya kugawiwa honorary PhD, alafu anakudanganya na wewe hauna masomo yoyote apart from kwenda shule ya uanasheria.
Yes, a low degree is a big deal. What the hell are you saying? Apart from kwenda kwa shule ya wanasheria.
Alafu sasa unaenda kwa street kupiga makelele, hata uko na ujasiri wa kuchestampia ati unatolea Mheshimiwa Rais kifua chako, na hiyo kifua chako hata nikikiona hakifai.
Okay. Kenya inakuwaga a very interesting country. Musemaga like ma leaders hupenda kujingonolize. Kuna chiki kama hapo, hiyo kifua chako akijifai, akifai kwa nini? Ha? Mbona akifai? But kulikuwa na hiyo nonsense ya huo mother kutry ku downplay a low degree. And I'm there like, nah, you can't do that. You can't do that. And but pia still tukistick na hizo area, kulikuwa na Gladys Wanga. So Gladys Wanga saizi of course, kuna watu wamekuwa wakisema that if Kindiki was ever to be booted by Ruto, then Gladys would be given that position ya deputy. So she decided to of course now talk to Uhuru. Because kumbuka Uhuru on, was it on Friday? Alibaki ame, ilikuwa Thursday. Alibaki amebonga juu ya the way aliwon wase. And in the process, of course, Ruto replied to that. Hiyo story ya leaders are chosen by God. But apart from that, Gladys Wanga pia kaamua, wacha sema iko nene.
But we also want to say this. We also want to say this clearly. We also want to say this clearly so that it is understood. The other day, tumeona ndugu yetu mkubwa ambaye pia amekuwa rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Amesema Wakenya walifanya makosa hii na makosa ile. Sawa tu. Mimi swali ambayo niko nayo, Mheshimiwa Uhuru, huyu President Ruto alikufanyanga makosa gani? Tueleze tu tuelewe. What is it that he did so wrong that you can never forgive him for?
Okay. I think with Uhuru, and kumbuka Uhuru, during Uhuru's time, the country was being looted left, right and center. But I think with that, Uhuru too hajawai recover from, like alionaga mse akiloot as a deputy president, na alikuwa anafikiria akipatiwa the presidency is going to loot even more. That's why the famous analogy of you're a driver and you're driving with your co-driver stroke makanga, unaangalia nyuma unachikia amerusha taya nje, unaangalia nyuma amechikia amechukua viti amerusha nje, alafu ameenda kuuza. Ilikuwa that unaanza kushindwa, in this journey are we going to get there? And it's the same thing that's happening. We hear petroleum, he's involved. We hear housing, he's involved. Health, he's involved.
Everything, and with everything he's benefiting, benefiting, benefiting. Kumbuka we literally had to chase away Adani, but even after we chased away Adani, the new deal hatujui ni nani. 'Cause kumbuka nani huu buda anaitwa Kimani Ichung'wah alikuwa anatuambia, kumbuka vile mlizusha na stori za nini, the bill inaitwa nini, the finance bill ya 2024, bado tulipitisha everything on it. So it means the same thing I feel like with Adani, like Adani, everything that's was there, ama yeah, Adani bado iko. Nacheki. So I don't know. But wacha tutoke kwa story serious tuangalie much much lighter stuff. Kuna dem fulani hapa, content creator, I think anaitwa Trudy. So huu Trudy Kitui, so apparently alikuwa attacked by goons, and it was interesting to see that alikuwa visited na era ya clout chasing inaitwa Ezekiel, na ilikuwa hapo ikimfeed Delamere. And all the things that you notice like later in life, because we used to do this when we were sick, we'd be given soda, we'd be given yogurt, but then you come to realize that these things are not that healthy. But now I was watching the video and they're there feeding each other yogurt and having fun, and I don't know why this brought me back to Tuju. And yeah, sijuagi kwa nini siufanyaga hizi vitu. Is it just me overthinking and being a hater? But yeah, cameras have to be there, umefunikwa. I don't know. Just one of those things zile niko there like, yeah, what's going on here? What's going on? But so kulikuwa na hiyo, but still kuna video fulani nilicheki, na hii video ilikuwa ya boy fulani wa boda, alikuwa anasema that anafeel kama Wakenya wana judge wasee wa boda haraka, and it was an interesting thing to see because I actually understand the people's reaction and I understand him as an innocent party also reacting the way he's reacted, ama questioning why people are reacting the way they react. So wacha tusikize.
Hebu niwaulize, hivi venye nimevaa nakaa mwizi? Hivi nakaa mwizi? 'Cause tell me why manze, mi nimepata request huko Kileleshwa. Naendea customer, niko hapo Siaya Road. So niko kwa street hivi natafuta apartment na naenda. Kidogo kidogo nakutana na Msomali, ananiona. Alikuwa na browse kwa simu, ananiona anaingiza simu kwa mfuko. Mi nashangaa, rada.
Siwezi mblame. Nakumbuka I think ilikuwa last year ile tulibonga juu ile story, I think hata tuliseti video ile kulikuwa na msomo yuko kwa simu, alafu wasee wa boda, msee wa boda anakama anapiga kona, alafu ana grab simu, alafu anabaki ame ride off. There was that. Kumbuka ile ingine pia ili happen, I think ilikuwa hiyo ingine ya msomi ilikuwa hapa South C. Ingine ili happen ilikuwa wapi? Paki, ilikuwa ni muhindi fulani amedropiwa na msee wa boda, alafu akatoa simu kulipa, msee wa boda akaenda round na kakama kasnatch simu akaenda nayo. So when you look at such scenarios, you understand why people are that, najua, careful. I'd rather, inakuwa ni better safe than sorry. So I'd rather hurt your feelings and make you feel bad about yourself, but I stay with my phone. Najua you can go and post of how I treated you like a thief, and because I have my phone, I can watch and even retweet.
Si mi nika assume nikaendelea kutembea. Nasonga mbele, ile apartment kwenye naenda kupick, napata dem fulani ako hapo anaongea na simu. Kidogo kidogo ananiona, anasema, nasikia akiambia mwenye anaongea naye ati ebu give me one minute, there's a boda guy here. I don't want my phone to get snatched. Nashangaa, rada.
And it's like I'm even happy that hiyo imeanza kuhappen, because I think na feel kama Wakenya tunafaa kuanza pia kuseti wasee wa boda, so like the thug elements amongst them. So I'd love scenarios whereby watu wanajifanyisha wa concentrate, ndio msee wa boda try kuhepa, alafu hiyo time tuna make sure tuko na either rungu ama kitu, so inakuwa ni phone inakaa ni real but ni fake, alafu kuna kuwa na kirungu hivi, ndio akienda hivi ni tandika moja, wawili watatu wakitandikwa itafanya. But cause it's too much, man. Like ukiwa karibu kwa wasee wa boda lazima ukue mseka Ian unenigi shindagwa na mi, cause mi nakuwaga rada mbaya. Ian naonaga ni msee Ni raya utaona imetoa tu simu yake tu place yote, wanacheki wasee wa boda wamejaa na iko. Mimi nakuwaga rada mbaya.
Nikajiangalia ni mimi, najaribu kutafuta mzee wa boda mwenye ako nyuma yangu. Sioni mzee wa boda mwenye ako nyuma yangu. Nikajua tu ni mimi. Customer akakuja, tunaenda sasa ile design yenye uko kwa jam, ile unapita katikati ya magari, ikakuwa place fulani inapita ikashindikana, so nimesimama katikati ya magari. So hiyo gari nimesimama kando, dirisha zilikuwa vioo, ameteremsha vioo chini. Wananiangalia hivi, wanapandisha vioo. Ai,
Perfect reaction. This is, I actually understand, man, like better safe than sorry. Vile nimesema, I'd rather disrespect you, alafu I see you on Twitter ranting about it and I retweet so that it reaches more people, so that more people who don't want to disrespect you wanaweza acha dirisha zao zikiwa open, wanaweza shika simu ovyo ovyo karibu na wasee wa boda. Why? Because it's also going to take wasee wa boda kushika ase, because unapataga msee akiiba na hepa na boda, na wasee wanaweza mhepesha wamshike ni wasee wengine wa boda, and they never help out. Because I'm sure a lot of people would pay in quotes a premium if someone could help. Like mwizi anaiba, alafu msee mwingine wa boda anamhepesha, wakimshika nachukua simu narudishiwa, alafu yeah.
nashangaa kwani leo rada? Kwani leo sikai mtu jeni, kwani nimevaa aje bana? Si kila mtu bana anaendeshanga bike ni mwizi bana. Sijui mbona wazee wananiona hivyo leo na ikuangi hivyo, sijui leo hadi nabaki nimejiuliza maswali, ama ni hizi miwani, ni hizi dikola za tonda. Unajua tonda zinakaa za tonda.
Buddha si hizo, it's just there's a lot of people in your profession that act funny, and because of that people have to play safe, and better be safe than sorry, unajua. But yeah, another story ni kuna hii video niliwatch and it was sad to see. So nacheki mother fulani mzee anakuja alafu ana kiss the feet of white Jesus, alafu that's a black priest, a black father holding it, and then kuna mother mwingine anakuja still jo kisses, huyu ana touch, oh damn, ametouch sehemu zingine zinafai kuguza. Alafu because also, mostly wa mother ndio wanakuwaga wako conquered by this. I think this is the reason why waga nimejam na hii story, because these people actually think that they are doing something productive. They've just wasted a whole day, but they thought they are doing so. Alafu angalia watu wako hapo just being groomed into that. First of all, as black kids being told that their God is white, and apart from that, they are being told that they can look for solutions up in the sky. And I have a problem with that, because there are no solutions up in the sky. The solutions are within ourselves. And yeah, but happy Easter. If you want to convince me that Easter ni real, kimechangamka na SMS hapo ndio mimba wenyewe nitabaki nimesema praise Jesus. Iko nini.